Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu yangu, ingekuwa macho yako yanaliona tumbo langu au haya yangu yanaliona tumbo lako, au ingekuwa tuna matumbo ya watu wawili, tumbo la mwenye shibe na tumbo la mtu mwenye njaa, ungekubaliana na mimi maneno haya. Maneno gani? Unajua, tumbo la mwenye shibe aliyetoka kula muda huu haliwezi likalijua tumbo la mwenye njaa. Tumbo la aliyeshiba haliwezi likalijua tumbo la mwenye njaa. Njaa ilivyo kama gwaride, waweza ukashangaa ya kupeleka mbele, njaa hiyo hiyo ikakutupa nyuma. Njaa ilivyo inaweza ikakufanya ulale ili uisahau, lakini njaa hiyo hiyo inaweza ikakufanya uamke ili uikumbuke. Tumbo la mwenye shibe haliwezi likalijua tumbo la mwenye njaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika maneno yake mazuri alizungumza akasema ya kwamba inna fil jannati ghurufan tura butunuha min dhuhuriha wa dhuhuruha min butuniha. Faqama a'rabiyyun faqala liman hiya ya Rasulallah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hiya liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Kwamba alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko peponi huko kuna vyumba hivyo, ukikaa ndani waona nje, ukikaa nje waona vilivyomo ndani. Akasimama Mwarabu mmoja akashtuka, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani na nani watakwenda kuishi katika vyumba hivyo? Na mimi nimo Mtume? Akamuuliza, anataka ajue afanyeje ili na yeye aingie katika vyumba hivyo. Mtume akamwambia wataenda kukaa katika vyumba hivyo watu wa sampuli nne. Mtu wa kwanza ni yule ambaye amekuwa ni mwenye kuzungumza maneno mazuri, ataba al-kalam. Wa pili ni yule ambaye Mungu amemjalia kushiba akawalisha wenye njaa. Tumbo la mwenye shibe haliwezi lijua tumbo la mwenye njaa. Na mtu wa tatu ni yule ambaye adama siyam, amefunga sana. Na wa mwisho ni yule ambaye swalla bil-laili wan-nasu niyam, amekesha usiku akiswali hali ya kuwa watu wengine wamelala. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.